Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na leo nataka tuongee na dada zangu hapa kwamba unakuta unateseka kisa hujapata mume muoaji. Sasa leo nimekuandalia dawa nzuri, tiba nzuri ambayo ukiitumia hii nakupa uhakika kwamba yule ambaye unamhitaji akuoe atakutafuta mwenyewe na utaolewa. Inawezekana ni muda mrefu sana umekuwa na pressure. Oh, mimi rafiki yangu ameolewa ameniacha, mdogo wangu ameolewa ameniacha, watu wote nao wafahamu wameolewa ameniacha. Sasa mimi nitaolewa nini? Nitapata wapi mume? Kwa nini kila anayekuja ananitumia, ananivua, ananiacha? Kwa nini mimi sipati fursa ya kumpata mume ambaye ni muoaji na wenzako wanapata? Sasa leo nataka nikupe tiba hii. Tuanze na tiba ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kwanza, ili mwanaume sasa ambaye unamlenga au atakaye kuja kwako atakuja serious na ataka kuoe. Kwanza kabisa, jipende mwenyewe, love yourself. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba lazima ujipende, jifurahie, furahia muonekano wako, badili tabia zako ambazo zilikuwa hazifai, tengeneza tabia ambazo ni za mwanamke kwenye mavazi, kwenye muonekano, kwenye interaction, kwenye uongeaji. Jiweke kama mwanamke ambaye kweli yuko tayari kwa ajili ya kulea watoto, kutunza familia na kubadilisha maisha. Lakini pia lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kujisamehe. Pale inapotokea ukakosea kwa bahati mbaya au ukakosea mwenzi wako, basi usikichukue kama tatizo kubwa na likaharibu maisha yako. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni vibaya kwenye maisha yako kama umbea, kama usaliti, kama kuvaa vibaya, kupoteza muda kwenye mambo ya ajabu ajabu. Sasa zile tabia ukiweza kuziacha, ina maana unakuwa unatengeneza mazingira ya kumpata mume muoaji. Lakini kitu cha pili cha kufanya ni mawasiliano yako na mwenzi wako lazima yawe hai. Hii ina maana gani? Kwamba usisubiri tu kwamba yeye kila muda ndo akupigie simu, akutumie message. Yaani wewe sasa unaonekana ni kama umemweka yeye ni kama robot kwako. Sasa ukimfanya hivi mwanaume yeye hatopenda. Lakini pia anapokufanyia kitu kizuri kwenye mawasiliano, basi msifie, mwambie hichi bana umenifanyia kitu kizuri. Sio kila muda kwamba unasubiri au akosee au afanye kitu kibaya ndo mwambie wewe bana mpenzi wangu, mbona hiki umefanya. Sasa hata akifanya kizuri, msifie tena, angalia zaidi ya mambo mazuri. Kwa hiyo unamsifia kwa mambo mazuri, atapambana zaidi akufanyie mambo mazuri na atakuvuta kwa sababu ataona huyu ananifurahisha. Lakini pia sio kila muda una shida ndo unamtafuta, una shida ndo unamtafuta. Hata kama hauna shida, basi mpigie, umjulie hali, umsalimie, muongee, mpe sauti nzuri, mtie moyo. Hii itakutengenezea mazingira rahisi ya kuolewa. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa umfanyie ni umfanye akuhitaji. Make him need you. Hii itakuwaje? Kwanza kabisa jifanye rafiki kwake, sio yani usiwe ni kama mtu ambaye ni kama mhimizaji au kama mtawala. Sasa ukishamfanya mwanaume hivi yeye atakukimbia. Lakini pia lazima umtengenezee kumbukumbu nzuri na wewe, story nzuri, mtoke mara moja moja. Lakini pia usisahau kumda muda wa peke yake, mpe muda mwingine, sio kila muda kwamba nimesema uwe marafiki naye basi kila muda ni kama kumbe kumbe, akiwa hapa uko akiwa hapa. Wanaume huwa wanapenda wapate muda wa kufikiria mambo yao, kufanya mambo yao. Muda mwingine hawataki kuingiliwa, kuna mambo huwa wanahitaji wafanye wao wenyewe wakiwa wametulia na hawataki watu wa kuwaingilia wala ku. Sasa usiwe ni kumbi kumbi na usiwe ni kupe kwake. Jiamini, jikubali, na muda mwingine mwachie muda ili ajione kwa hiyo ina maana bila mimi kumbe na yeye ana uwezo wa kuishi maisha yake na akafurahi. Hii itatengeneza possibility ya kutaka kuchukua, kwa sababu anahisi hata akikuleta kwenye mahusiano basi hutokuwa ni king'ang'anizi wala kumsumbua. Lakini jambo la nne, baki mtu asilia. Kwenye mtu asilia hapa nataka uwe serious kidogo. Kwanza, vipodozi vile ambavyo vinakuwa sio vizuri, viache. Mara kujipiga makeup kupitiliza, hii ni mbaya kwa sababu wanaume ambao ni waoaji huwa hawapendi mwanamke ambaye amepiga makeup. Labda kama yule ni mwanaume ambaye huwa anataka kutumia kuacha, lakini mwanamume ambaye anataka amuoe mwanamke fulani. Ndio maana unashangaa wanawake ambao wale ambao wako asilia, hawatumii vipodozi, wanavaa kawaida ndio wanaoolewa. Lakini wale ambao wanajipodoa, wanavaa vimini, wanavaa vibaya, huwa waolewi, wanaishia tu kuwa ni mabesti ya ndoa za wale watu ambao wanaonekana ni wa kawaida. Hii ina maana gani? Kumbuka ukiwa unapiga makeup huwa zinatokea muda kwamba zinazoeleka, alafu pia zinachuja siku hadi siku muda unavyokwenda. Sasa lazima uwe makini juu ya hilo ili isije ikatengeneza sintofahamu kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la tano ni usimtengenezee mazoea. Yaani wewe sio kila muda kwamba bana haya my dear fulani Amina, bana mimi nakuhitaji leo jioni saa ngapi tuwe wote. Mara unashangaa anakuhitaji, akitaka kukutumia anakupata, anahitaji kufanya kitu chochote, yani muda wote wewe uko available. Sasa hii itamtengenezea mazingira ya kudrain na kuona wewe si kawaida tu, nitampata tu, nitatumia tu ninavyojisikia. Sasa mtengenezee pressure ya kutokupata muda mwingine. Amekwambia bana tukutane labda jioni saa ngapi, wewe mwambie leo na ratiba natoka naenda kufanya kitu fulani kitu. Tena unamwambia vitu vya msingi ambavyo akiona uko serious na hautaki ile hali ya kupotezewa muda mwingine muda. Kwa hiyo hii itamtengenezea sasa imtikise na kumharibia ratiba na kuona kumbe ina maana sasa kwa sababu ameshaanza kuonekana na mambo mengi, basi it's better nimvute kwangu ili sasa niweze kumfaidi. Lakini jambo la sita la kufanya ni ujiweke kimahaba. Sawa, huwa wanasemaje kwamba muda mwingine kujiweka kimahaba sio kitu, yani sio kitu cha lazima, lakini mimi nasema unapojiweka vizuri kimuonekano, kimwili, ukawa ni mwanamke mwenye mahaba ila sio kahaba. Unajua tofautisha kwamba kukaa kimahaba kwa mpenzi wako na kuwa kama kahaba. Kuwa kama kahaba utakuta unavaa kimini, unavaa vibaya, haueleweki, umepiga ma makeup, umefanya vitu vya ajabu. Lakini kukaa kimahaba, yani unakuwa ni sifa ya mwanamke feminine. Yani ile ni sifa ya mwanamke kuwa kimahaba, yani kwa jicho unavyomwangalia yule mpenzi wako, jinsi unavyotembea, jinsi unavyojiweka, jinsi wewe brand, yani unajionyesha kwamba wewe you are a wife material ambao unakuwa na mvuto. Hii ina maana gani? Kwamba itakusaidia kwanza mwanaume huwa apende hata kutoka na wewe, ili hata marafiki zake wa kuone, kwa sababu mwanaume huwa anapenda akiwa anatembea na mwanamke, kwanza mwanamke awe mzuri, alafu cha pili awe vizuri, yani amejiweka vizuri, yupo kimahaba, ili awe na mvuto, akipita kwa washikaji waseme oh, hivi na una huyu, una huyu. Kwa hiyo apate sifa kwamba mke wangu ni mzuri na anavutia. Lakini jambo la saba la kufanya ni umtishie kwamba muda mwingine utaondoka. Inapotokea sasa, hii ni hatua ambayo imefika is too late, kwamba unakuta ni mme au ni mpenzi wako huyu hayuko serious kwenye masuala ya kuoana kabisa, yani haoneshi zile ishara za kutaka akuingize kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa huyu mtengenezee siku moja pressure, mwambie bana, mimi nataka nisafiri niondoke, nataka kuhamia mkoa fulani au sehemu fulani kwa sababu nimepata shughuli au issue ya kikazi, au nimepata kazi shughuli ya kufanya kule. Hii ina maana kwamba usiongee kimasiara na kama unamtania, ila mtengenezee hali aiamini hiyo na aone ni kweli, kwa sababu hiyo itatengeneza mazingira kwamba aanze pressure moja kwa moja ya kutaka sasa akuoe ili asije akakupoteza, kwa sababu mahusiano mengi huwa yanavunjika pale mpenzi wako anapoenda mbali, na hii imekuwa ikichangia sana ndoa nyingi kuvunjika au mahusiano mengi kuvunjika. Kwa sasa atatengeneza mipango haraka haraka ili bora akubakize kuliko uende. Lakini jambo la nane la kufanya ni kuwa msichana mwenye msimamo kihisia na asiyetetereka. Hii ina maana gani? Unapokuwa ni emotionally stable, hii inakupa kwamba hutobahabaa kirahisi, hutoanza kuwa na pressure, hutokuwa unamng'ang'ania huyo mwanaume, na utakuwa busy na mambo yako, unaboresha maisha yako, unapambana. Hii itatengeneza sasa mazingira kwamba wewe ni mwanamke ambaye una uwezo wa kujisimamia hata kama hivyo. Ndio maana nakwambiaje, hata kama ulikuwa huna kabiashara au kadude kokote unafanya akakuingizia pesa, unakuwa ni kama tegemezi kwake. Tengeneza mazingira uwe ni mtu ambaye mwenye kipato cha kujitegemea. Sio kila kitu unamuomba, chupi za ndani unamuomba, kila kitu hauhitaji hata tu leso unamuomba. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu utaonekana wewe ni dependent sana, na hiyo huwa wanaume wengi wanaichukia, ndio maana wanawake wengi wameachwa. Sasa jisimamie, kuwa na uchumi wako binafsi, anza kupambana kuwa ni mtu bora na mwenye fedha zake, mwenye misimamo yake na asiyetetereka kihisia. Uwe jasiri. Hii itamtengenezea pressure ya kukuhitaji, kwa sababu ataona kwamba akichelewa kukuchukua basi wapo wengine watafaidi. Lakini jambo la tisa na la mwisho la kufanya ni kuwa mwenye furaha kwenye uchumba. Yaani kwenye process ile nzima ya uchumba, usiwe ni mtu ambaye unamtengenezea pressure, usiwe ni mtu ambaye unamlazimisha, usiwe mtu ambaye unamng'ang'aniza, usiwe ni mtu ambaye yani unahitaji kitu Na wakati muda bado, au unaleta wazo fulani muda bado. Sasa hii itamtengenezea kwamba imuoneshe kwamba wewe akisha kuchukua basi utakuwa ni king'ang'anizi, utakuwa unamtawala, utakuwa unamuongoza, utakuwa haumpi nafasi na hatopumua. Na wanaume wengi huwa wapendi wanawake ambao yani wanang'ang'aniza, wanalazimisha, wanaweka pressure kwenye maisha yao. Ndio maana yawezekana amesubiri subiri kukuoa ili akupime, je, unaweza kujibadilisha? Sasa mimi nakuhitaji mwanamke mrembo, msichana ambaye wewe ni mzuri, lakini usipoweza kujua utundu huu na ukaanza kubadilisha maisha yako, tabia zako, muonekano wako, namna unavyo behave kwa huyo mpenzi wako, itakuwa ni ngumu kuolewa. Sasa badilisha haya, yazingatie haya, yafanyie kazi. Ninakupa uhakika ndani ya mwezi mmoja tu au ndani ya wiki mbili tu utashangaa yule yule ambaye ulikuwa haumuelewi kama je kweli atakuoa au atakuacha, ataweka proposal, atakutangaza kwamba atakutangazia, atakuvisha ndoa ya pete ya uchumba, na utashangaa ndani ya muda mfupi tu anaenda kwa wazazi, anatoa mahari na anakupeleka na unaenda kufurahi ndani ya mahusiano. Asante sana dada yangu, asante sana kaka zangu kwa kusikiliza hayo. Naamini kwamba tutaweza kubadilisha maisha yetu na kuwa wanawake ambao wana sifa za kuwa wanawake waolewaji, lakini pia tukitengeneza mvuto kwa wanaume waoaji. Naitwa Johaness John. Kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson. Love you guys. Love you ladies and gentlemen.